Hatari, hatari, hatari sana, ni ya moto kishika inaunguza, lakini pia wa moto wake ukiunguza baadaye pia ukipoa inakuwa ina furaha ndani yake.
Noma.
Unajua ni kitu gani iko?
Ni nini hicho?
Iko kinaitwa ni Gossip Table, ni cha moto sana kusikiliza kwa wengi, lakini dawa yake ndio itakufanya wewe upoe kwenye moyo na kwenye mwili wako, maana tutakupatia vitu vya moto lakini ni vitamu sana sana sana.
Ah, kabisa. Si ndio sasa? Leo uko vizuri?
Leo kuna kitu kimenifurahisha sana.
Ah, nini?
Si Ijumaa.
Ah, it's a weekend.
Yeah, Ijumaa.
Kuna watu weekend wameanza jana bwana. Eh.
Watu wameweza kuenjoy life jana.
Wanapita maeneo maeneo jana usiku unaona watu wana vibe. Utafikiri kesho hakuna sehemu hakuna mtu kwenda kazini.
Bana siku hizi hapa mjini Ijumaa, ikishafika Ijumaa, Jumamosi unaenda uko happy, unakuwa kama Australia.
Mm. Mm.
Unaenda kama Australia. Naumwa. Yeah, unaumwa. Yaani Jumamosi unaenda lakini unafurahi.
Yes.
Yeah, so tumekuwa hivyo sasa hivi. Kimjini mjini tunaishi na mambo yanaenda. Bwana, hii hapa ni Gossip Table. Niko na mwenzangu hapa.
Sami baby, niko na partner.
Yeah, wananiita Double. Yeah, Double 13 13. Yeah.
Ona partner wangu leo kachangamka vilivyo.
Aha, nimefurahi sana alafu kitu kiko hapa nataka nikitoe kinaniumiza.
Ulikotoka kwema?
Kwema sana. Uko vizuri.
Wilaya nyumbani lakini.
Mimi.
Eh.
Unaonaje?
Umechangamka sana.
Unaonaje?
Au kale kakahawa?
Kaka.
Eh, naona.
Ya mambo ya kulala nyumbani mimi nimelala kwetu.
Hii ni ya kwako kweli?
Hii ya kwangu. Wanataka kutoa siri za kambi. Wala kuulizana kwani alikuwa wapi? Huyu mbona?
Kwa sababu leo umekuja umechangamka sana.
Ama nimefurahi tu, nina furaha sana. Ndugu yangu kabisa hapo Mawala kaambia leo biriani uhakika.
Mm. Ah, usiniambie.
Leo uhakika biriani.
Kwa udhamini wa?
Amri the Business atuletea biriani leo hapo.
Hivi kweli? Yeah, natamani tupoze afu nikamuulize kama ni kweli, maana mimi napenda kula, ndo starehe yangu kubwa. Yaani ninyime vitu lakini unipe kula.
Kula muhimu sana.
Yeye mwenyewe Mawala anakuambia niye kula.
Kula lazima. Kula lazima mboga hiya.
Jana mimi amenichekesha. Jana mara anakula supu ya pweza, mara anakula ice cream, mara vile tukasimama sehemu tunywe juisi ya mua. Nikasema huyu mara kafika huko kaagiza wali na nyama. Mimi sielewi, sababu anapenda kula afu mwili hata uongezeki. Yaani ingekuwa Mawala ndo kwamba ndo mwili unakuja kwa sababu ya kula.
Mwili wa kawaida.
Ah, alikuwa anakuzidi.
Anganizidi. Na huyu ngoja
Ah, ndio mama ananiambia sasa tuna nini tufanye haraka haraka?
kuna kitu kinamfanya asinenepe.
Ah.
Lakini akikifanya tu iko basi.
We, nini hicho?
Basi tu si unajua si wanaume. Ya tuache.
Shida tunahangaika sana, big and small.
Tunahangaika sana.
Unakumbuka huo msemo?
Zena na Betina.
Zena na Betina ndio shida hapo, tunaenda kujua nani sahihi, Zena au Betina.
Yaani mimi sitaki hiki. Unataka smartphone na kiswaswadu.
Na kiswaswadu.
Mimi simo. Ngoja tuangalie.
Eti naangalia ipi inaleta mawasiliano mazuri. Ndio misemo yenu eti ipi naweza kwa kuna kiswaswadu na iPhone.
Watakuangalia. Sasa nakwambia kuna moja inakuwa ya umuhimu afu nyingine kutuma message na nini na nini.
Kama dharura tu.
Dharura.
Kwamba ikitokea smartphone imeharibika pa kuchomekea line, kuna kiswaswadu.
Unatumia kiswaswadu. Basi maisha yanaenda. Ni maisha yako simple sana hasa kwa upande wetu sisi wanaume, ila watoto wa kike kidogo ndo changamoto, lakini wanaume mambo yako sawa sawa vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Yeah. Mm. Shikamoo. Mm.
Bana, jana kulikuwa na EP launch ya Mbosso Khan, msanii anayejitegemea.
Yes. Yeah.
Natamani namuita hivyo, msanii anayejitegemea, sio wa WCB, msanii anayejitegemea.
Anayejitegemea. Mm.
Sasa bana, sisi tunampa pongezi kwa kile ambacho amekifanya.
Ndio wanaitwa independent eh?
Independent, yeah.
Ah.
Independent solo artist, sio nini, vyovyote utakavyojua anavyojiita.
Na vitu vyote kama hivyo.
Vitu vingi sana, wanajiita majina mengi sana siku hizi vijana.
Si baraka zetu tumempa.
Tumempa baraka zetu na sana sana.
Ndio maana shughuli ilikuwa hivi. Lit.
Jamani, ile power.
Mbosso hana Mbosso ni lele, Mbosso hana mbambamba.
Power, power. Na hiyo power.
Alafu kwa nini katika nyimbo zake zote watu wanakaa vile ndio wameelewa?
Power, power.
Challenges zinatambaa sana huko TikTok.
Nakwambiaje? Hakuna ngoma kali sasa hivi Bongo. Hakuna ngoma kali ambayo inasikilizwa zaidi kwenye magari. Hakuna ngoma kali inayosikilizwa na boda boda town sasa hivi kama Power ya Mbosso.
Kwenye masaluni,
Power ya Mbosso imeshika headline ya Bongo hivi.
kila sehemu. Yaani mpaka kwenye magari ya shule. Mpaka kwenye school bus watoto wanaimba tu pa.
Mimi nimepanda kwenye gari tangu napanda mpaka nashuka, dereva ana play Power tu.
Yaani repeat it.
Kaiweka on repeat, yani Power. Sasa kuna mama akapanda akasimama hivi, anaonekana ni mtu fulani wa kanisa.
Ah.
Lakini baadaye nikaona mikono anafanya Yaani melody imemteka bi mkubwa akasema basi ishakukolea hiyo wewe.
Unaelewa eh.
Sio dhambi kupenda mziki mzuri.
Yes.
Ya, unaweza kuwa unafanya ibada zako lakini mziki unaupenda na maisha yanaenda, sio vibaya.
Watu walijiuliza sana hii room number 3 ni nini, ina nini? Alinifurahisha sana Mbosso wakati alipopanda jukwaani jana. Akawa jamani, hiyo room number 3 sio lodge wala guest house hiyo. Sasa ngojeni niwape maana halisi. Kumbe bwana akawa anaelezea alikotoka mpaka alipofikia. Yes, alikotoka room number 1 ndo huko alikokutana na kina Aslay, na alimshukuru sana Aslay.
Ya moto, eh?
Yes, alimshukuru sana Aslay na kusema kwamba ni brother ambaye ndo amemfanya afike pale ya Moto Band.
Okay.
Sio, unaelewa? Aslay kwenye room number 1 pamoja na Fela, lakini pia room number 2 hakusahau kuishukuru familia ambako ndo ametoka. Unajua kuna wakati pia unaambiwa watu ukipata penzi jipya basi kumbuka na mazuri ya DX.
WCB, eh? Yeah. Siyasahau kabisa.
Yes, akawashukuru sana WCB pia na kaka mkubwa Bwana Diamond Platnumz na crew nyingine yote na watu wote ambao walifanya nao kazi, wasanii kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Rich Mavoko, kina Lava Lava, kina Kwendalin, lakini pia Last Born Voice, Zuchu, wote washukuru sana.
Okay, kampa shukrani. Yeah.
Room number 3 ndio mwanzo mpya wa maisha yake baada ya kutoka kwenye ile room number 2. Yes, kwa hiyo ndio maana ya room number 3 ambayo ndio ilibeba hizo power, sipo single, sijui ya nini, Sumani, vitu vyote hivyo.
Kwa sasa hivi iko room number 3. Nyimbo nyingi. Yeah, na jamaa ana kitu sana. Mimi sikufichi, jamaa ana kitu.
Yes.
Ana kitu. Yaani ana kitu, sio ana kitu labda amekipata WCB tangu anaanza na ya moto.
Tangu anza kujitafuta.
Yeah, na kipindi kile ya moto kuna watu walikuwa tayari mimi napenda Mbosso, Maromboso anaimba, kipindi kile ndo Maromboso.
Maromboso. Yes, sio Mbosso.
Maromboso unajua anaimba, Maromboso anaimba. Yaani mimi napenda kipande chake cha Maromboso ndo kwa hiyo alikuwa tayari anajitengenezea mashabiki zake tangu kitambo. Mpaka ameenda WCB kuna watu wanamshabikia yeye tu.
Yes.
Kuna watu jua wamkubali Mondi kabisa. Yaani mtu unakuta yeye anamkubali Alikiba lakini pale WCB anamkubali Mbosso.
Mbosso, yeah, ni kweli.
Yeah, so iko hivyo mpaka leo anajisimamia mwenyewe na naamini atazidi kupata mashabiki wengi kwa sababu kuna watu walikuwa hawamkubali kwa sababu yuko WCB.
Yeah.
Yaani hiyo iko wazi.
Yes. Akiwemo ndugu yetu Kichwa Mviringo.
Kichwa mviringo. Ka admit na say.
Kichwa Mviringo anakuambia Mbosso mmoja ni sawa na Mwambino 6.
Sasa unaona balaa hayo.
Maharamia. Kwamba maharamia walikuwa wanamfakamia. Unaona vina hivyo. Ila Kichwa Mviringo.
Maharamia?
Mimi hiyo nimeongeza, ila maharamia lilisema kwamba alipokuwa
Maharamia walikuwa? Maharamia walikuwa wanamfakamia.
mimi nimeongeza wanamfakamia.
Ah, sawa. Sawa.
Uchafuni.
Hamna shida.
Mwijaku jana alijiachia, alizungumza mengi. Ukifuatia hata interview zake alizungumza mengi kuhusiana na Mbosso. Kuna kauli ambayo alisema kwamba eti niko tayari nijitoe maisha yangu kwa ajili ya Mbosso.
Yeah.
Nani alisema? Atakitaka ai.
Kwamba iko tayari maisha yake yatoe kwa sababu ya Mbosso. Ah, maneno tumeyazoea hata kwenye kanga yapo bana. Sasa bana.
Ndiyo bana.
Bana.
Ndiyo.
Issue ikawa hivyo. Mbosso kaita watu, watu wamefika.
Watu wamefika. Na unaambiwa shughuli ni watu.
Shughuli ni watu.
Je, watu wenyewe wako vipi?
Lakini wakati Mbosso anaitangaza hii EP yake akaandika dress to impress. Vaa upendeze, upendeze na kuvutia watu.
Ndio rest to
Dress impress.
impress.
Aliandika kwenye kila posters yake, alikuwa akiposti dress
Yes. Yaani nawakumbusha kuna mwaliko, lakini zingatia pia muonekano.
muonekano, dress to impress. Sasa hichi kitu ambacho amekiandika Mbosso, dress to impress, ilikuwa hahitaji hata yeye kukiandika. Kwa sababu ameandika kwa sababu anajua kuna watu ukiwaalika kwenye event zako mara nyingi wanakuja kawaida.
Yes.
Watu wanakuja hawashtushi. Mtu anakuja pale kavaa ovyo, hapendezi. Sasa hicho kitu pia kinafanya event nyingi au occasions nyingi za Bongo zinakuwa hazina ukubwa. Mfano mdogo kwenye harusi ya Jux, sherehe ya Jux na Priscilla hapa Bongo ilifanyika the Superdome.
Yes, ile grand finale.
Walikuja watu wengi wamevaa, wa Nigeria wamevaa vizuri, wa Bongo wamevaa vizuri, lakini kuna watu walivaa kawaida.
Yeah. Ndio. Kuna watu wamevaa magoni kama wanaenda beach jamani.
Na watu washakwambia wenyewe kodi yao ilikuwa ni black na gold.
Yep.
Wewe unakuja umevaa t-shirt yako ina blue. Unakuja umevaa t-shirt yako ya zambarau, t-shirt yako ya orange, nyekundu, tayari nyeupe.
Au tuvalia nyeupe.
Yaani ushaharibu tayari ile event yao inavyotaka iwe.
Occasion inatakiwa iwe hivyo. Sasa wewe unaenda tofauti. Haya,
Watu wengine walituvalia kisimba na Yanga, mtu anavaa njano na nyekundu chini.
unaona sasa, wewe unavaaje hivyo?
Jamani.
Style gani unavaa hivyo? Wakati ushaambiwa unavaa black and gold.
Mimi nadhani pia watu wanashindwa kuelewa. Unajua kwanza pia ukishakuwa mtu wa kualikika kwenye shughuli, jitahidi kuwa mtu wa kufuatilia aina gani ya mavazi uvae na ni sehemu gani.
Sure. Yeah.
Sidhani kama itakuwa ni sahihi unavalia zako usui nini kinguo cha kuendea bichi kwenye harusi ama kwenye uzinduzi.
Haipendezi kabisa. Haipendezi. Lakini pia kama
Kwa watu wanakuja wamevaa viatu vya mazoezi bwana.
unakumbuka kwenye shughuli hiyo ya Jux na Priscilla, Chris Mziwanda aliingia kavaa tuxedo yake, suti nzuri, lakini juu alivaa mask.
Yes.
Yaani alivaa kinyago mpaka kwa huyu nani? Yaani wewe unashtuka huyu nani?
Yaani ubunifu, yes.
Mbona kavaa hivi? Sasa hicho ndio kitu ambacho sisi Bongo tunakikosa. Angalia wenzetu wanavyofanya kwenye Met Gala huko. Angalia kwenye matuzo mbalimbali, mausiku ya Oscars.
Yaani mtu anakuja na nguo yaani ya kimshangao.
Wewe unashangaa alivyovaa.
Yes.
Kwenye Met Gala kuna mtu mmoja anaitwa Andre 3000. Ngoja niseme Andre 3000, Andre 3000 aliingia kwenye Met Gala kavaa piano. Unajua piano ilivyokuwa kubwa kama meza yetu.
Yes.
Kalivaa mgongoni. Yaani kavaa nguo yake lakini kavaa na piano.
Na piano.
Sasa unajua piano ndio kupigia wapi wakati mnaenda kula na kuenjoy. Sasa hicho ndio kitu ambacho sisi Bongo tunakikosa.
Yeah.
Umealikwa sehemu, tengeneza ukubwa wa lile jambo, sio mpaka akupe hela wewe uende pale umevaa sijui umependeza. Kwa sababu wewe unapofika kwenye issue ya Mbosso, Mbosso ni mkubwa of course.
Yes.
Na kuna watu watakuja, waandishi wa habari, mapaparazi, whatever watakuwepo pale. Wewe unapofika kwenye event kama ile, tengeneza muonekano wako.
Yeah.
Yaani hata kama ulikuwa na nguo yako, una suti yako ya kuvaa, hebu itengenezee utofauti. Hata kama una nguo yako ya kawaida, tengeneza utofauti. Fika pale kitofauti. Njoo hata na mapikipiki anakusindikiza. Yaani tengeneza ile attention.
Kuwa na upekee.
Attention. Kuna mtu fulani alifika kwenye show ya Mbosso kavaa design fulani. So hicho kitu ambacho Bongo wanazingua.
Yeah.
Yaani ukiwa kwenye event kama hizi za mastar, tengeneza ukubwa kwa sababu wao wanagharamia zile event, wanategemea watu wanaokuja watakuja na vidrama drama. Unajua mimi sikufichi, issue yoyote ya msanii ikiwa na drama, yeye ataanza kusema umezingua, lakini kimoyomoyo asema yes, issue yangu mimi imeenda kwa sababu ile drama imetokea kwenye shughuli yangu.
Yeah, ni kweli.
So wao wanakuja pale, mtu kaja kapoa. Sawa, mtu kaifanya Century Cinemas pale, kaifanya.
Yeah.
Basi ndio sehemu fulani ya kuketi, lakini wakati mnaingia umevaaje, jitengeneza. Tumeona watu wamefika pale. Mimi nimpongeze nani? Ally Kamwe. So watu ambao tunaonaga sana kwenye yani hatutegemei kuona wao wakiwa wamevaa hii, yani wamehype.
Kwenye events. Ile kaza ni pania.
Ya, lakini nimeona kaja na Abutwalib Mshery yule kipa wa Yanga. Yani kigoli Msheri kapiga glasses na yeye amekuja kama msanii, yani wewe mwenyewe unasema yes, lakini kuna wasanii ambao wao kazi yao ni kuwa dressed to impress people, wao waangalie kwenye kazi zao za kimuziki.
Yes, simple and clear. Kuna
Mtu kaja kavaa tu t-shirt, jeans, raba. Okay, so
mtu mwingine kaja kavaa kama aenda kwenye birthday ya mtoto jamani, mtu kavaa kigauni cha Maputo maana na stocking nini sasa?
sasa ndo nini sasa?
Yaani unajua jana mimi niliangalia pia hii shughuli, yani watu walikuwa wamejiweka kawaida sana. Yaani mtu kama haendi kwenye uzinduzi, yaani kama enda tu kwenye kapati fulani hivi ka kawaida tu ka birthday.
Sana.
Unajua ka birthday mtu sio lazima upanie sana. Vitu ambavyo mtu atakiwa uvae upendeze ni sehemu za aina tatu. Aidha kwenye harusi, kwenye kushiriki tuzo, usiku wa tuzo ama usiku wa uzinduzi. Hizo shughuli tatu lazima mtu kidogo yani pania kweli kweli, yani pania. Sasa mtu kuja umevaa simu kama enda kwenye birthday jamani. Mtu kaja kavaa tu kigauni tu cha kitenge kimechanshwa kama mjamzito kamaliza.
Mtu kama kawaida. Sasa ndo nini hapo? Ndo nini?
Nini?
Ndo nini yani?
Haya mkaka umevaa tu t-shirt yako sijui na jeans na raba kama unaenda kwenye mazoezi. Nini?
Yaani hapo mimi naona kabisa kuna vitu Bongo tunavikosa.
Yeah.
Labda paka patikane mtu ambaye anaweza akafanya. Lakini Chris Mziwanda mimi nampa big up sana mshikaji. Hata mwana issue ya jana alivyovaa.
Hata jana alipendeza.
Watu kavaa kinguo kama kitopu.
Alipendeza.
No.
No, alipendeza.
Yaani unavyomuongelea wewe.
Yaani afu yeye ana ubunifu wake fulani hivi, sio unanielewa?
Yeah, ni mtu wa fashion.
Kile ni kizibao, tumezoea mtu anakivaa kwenye suit, lakini yeye akaamua kukivaa hivyo kiwe yani kiwe kama ndio
Na kifupi, yani akifanya hivi kimeinuka.
yeah.
Kavaa na suruali yake kama rangi ya pink hivi, if I'm not mistaken.
Yeah.
Yeah, kapendeza.
Yaani kuna watu maarufu mlizidua mpaka na waandishi wa habari. Kuna mapresenter bwana, mtu presenter amewaka, amechomoka.
Isi ndo hapo rafiki yangu. Akapendeza yani.
We!
Mpaka akajiuliza huyu jamaa kaimba nyimbo gani? Kumbe maskini ya Mungu kaja pale kuchukua habari.
Mpaka unasema hivi hivi yule ni presenter au naye ni mwaliko kwenye shughuli ya humo ndani?
Sasa kuna wakati mwingine watu maarufu mnatuangusha.
Pendeza bana.
Jana shughuli ya Mbosso watu mlichukulia kawaida sana. Tuseme tu na ukweli.
Sana.
Yaani mlichukulia easy sana. Sidhani kama shughuli zingine pia huwa mnazifanya hivyo, mnazichukulia hivyo.
Yaani wanazingua.
Utaona leo utakavyokuwa watu wamepania.
Kwa nani? Sasa kule mara nyingi wanakujaga watu, unajua issue ya Mbosso mimi nitaijaji, lakini issue ya legend mara nyingi watu wanaokuja wanakuta ni watu ambao kipindi yeye anafanya mziki wa kuhit ndo alikuwa mashabiki zake. Kwa hiyo watakao kuja hapa wanakuta mara nyingi ni wale ambao
Wazito wazito.
wazito walisha. Yaani pa uwezo usishangae mtu akaja na pensi na sendo.
Kumbe.
Sio nakuona eka eka wale. Wale wanaga eka eka, yaani pensi sendo kaja na baby mama nini. Ila wanalewa.
Wale.
Acha.
Kweli.
Watu wakimiliki wale si tayari washajitafuta.
Tayari washajipata.
Washajitafuta. Wale wanafikia wanakuja wanakunywa nini bucket za nini? Bucket za 10,000.
Alafu hata hamna. Hata hizi bia bia za Bukujelo hawanywi wale.
Hawanywi wale wanakunywa vitu vikubwa.
Kuanzia laki na kuendelea.
Kwa hiyo utakuta kitu fulani ambacho.
Na hapo laki ni ka glass tu hivi shoti kidogo tu hivi.
Yaani hapo ujipange wewe
Kwa hiyo jana masuala mazima ya mpangilio wa mavazi tunaendelea kuzungumza.
Bwana mpangilio jamani, mjipange. Mkiwa mmeenda kwenye occasions za watu, events za watu, iwe ni dina, iwe chochote mtu kawaalika, na unajua huyu mtu anafanya kazi ya sanaa, hebu tengeneza tukio lake liwe kubwa. Fika pale uongelee. Ukiongelewa wewe, tukio lake linakuwa katika historia, kwenye kumbukumbu.
Yaani kiasi kwamba hivyo jua ni mimi jana nimeona vitu vingi. Yaani unajua paka wale ambao sio watu maarufu wamewazidi watu maarufu kuvaa. Kuna watu wanakuja pale ni mtu kapendeza, unasema huyu ni star.
Mtu
Hapana, sio star. Labda rafiki yake tu ni star, au kaja tu naye kapata mwaliko. Mtu ni amependeza, lakini mwangalie sio mtu maarufu mwenyewe sasa alivyovaa. Wewe mdada unakuja umevaa t-shirt na jeans na araba na ni mtu maarufu kweli?
Ndio maana kila siku
Kwenye uzinduzi t-shirt na jeans.
watu wanamuongelea Diamond kama ni mtu ambaye anashtua watu kwenye mavazi. Diamond akasema kavaa buti hilo, ili buti anatembeaje? Bonge la buti kama anataka kupaa kama buti la umeme la Astro Boy.
Nimpongeze hata bwana harusi mwenyewe. Unajua mtu mwenye shughuli tumuite bwana harusi eh? Mbosso mwenyewe mwenye shughuli yake alipendeza kiukweli, alipendeza.
Ya akapendeza. Mtu unashtua watu.
Divorce pia niliona alipendeza. Pia nilipenda sana jinsi walivyovaa. Billnass aliingia na Whozu kwa muongozana. Walikuwa simple lakini walipendeza. Tuwe tu na ukweli. Yeah.
Kwa hiyo
Swala zima la wageni wengine pia niliona. Nizungumze pia kwa upande wa wasanii wa ninili kwa ndugu yetu Ramata waliingia. Nao pia niliwaona waliingia kwa pamoja, lakini sasa kuna mmoja alivaa nguo ndugu yangu kama aenda kwenye birthday ya mtoto ni nini lakini?
yeah.
Sisi si ndio wambea tunasema saa zingine mjirekebishe.
Au kavango kama anaenda wapi?
Kaenda kwenye birthday ya mtoto. Yaani kama vile alivyoenda kwenye ile birthday ya Amara.
Au songo hiyo hiyo, unaweza kusema ndio hiyo hiyo.
Na kuna mtu mmoja maarufu nimeona amerudia nguo. Yaani hiyo aliyovaa kuna sehemu alivaaga pia. Mnaua blandi.
Huyo alovaa mtoto sio ndo ile ile alovaa kule. Alovaa kwenye shughuli ya mtoto kaja kuirudia huko.
Itakuwa.
Sasa mbona vitu haviendani? Unajua wabongo bwana. Wewe nguo unaenda msibani na kwenye reception. Nguo unaenda nayo kwenye msiba, wewe nayo reception.
Ndio.
Alafu sasa hiyo reception kuna watu walikuwa msibani pia uko nao, yaani anakuona wewe ajabu. Kwa msibani wewe anakuwa kwenye reception kweli?
Jamani, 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 jamani.
Jamani, mtu acheni haya mambo. Haya, jamani mjipange kwenye shughuli za watu, mvae vizuri, mpendeze bana.
Yes, mwe mnavaa vizuri, vaa nguo kuendana na eneo husika.
Dress to impress.
Uenda kwenye harusi, vaa nguo endana na harusi. Uenda kwenye reception, vaa nguo endana na reception. Uenda kwenye send off, vaa nguo endana na send off. Uenda kwenye uzinduzi wa EP album, vaa nguo endana na uzinduzi. Unaenda kwenye birthday, yani kila shughuli ina nguo zake. Kuna mtu alivaa nguo kama kibichibichi, uzi si uzi, sikuelewa zile, si Brazilian style, sikuelewa ile. Yani blouse na uzi uzi mpaka suruali uzi uzi, sikuelewa ile style. Ule ni uzinduzi, ile nguo design ile.
Sasa huwa
Kuna nguo fulani hivi inakuwa ni Brazilian style, sawa? Kama unakumbuka ile ngoma ya kipindi kile ya Tanasha na Diamond, JJ, ni JJ?
Yeah. Yeah.
No, not Gere.
Gere wanaona ge.
Walishuti kama mambo ya Brazilian style fulani hivi.
Yeah.
Umeona ule muundo, ile nguo zile. Angalia jinsi ambavyo Tanasha alivyoshoot nayo, alishoot kama iko sehemu ya beach kuna mchanga. Sasa nguo za design ile ni za kwendea beach, sio ende kwenye uzinduzi bwana. Unavaa uzi uzi kwenye uzinduzi.
Sasa uziuzi huo, omba Mungu usikae sehemu ina msumari, umeisha. Yaani sio msumari kuchome.
Umepita tu ule uzi ukanasa kwenye msumari papo, wewe utatembea uzi utauacha huko njia nzima. Kama unafunga tepu za emergency zile za polisi. Pia unakuja kujikuta nguo yote imeisha.
Alafu kitu umenikumbusha, watu wamezungumzia kwa kiasi fulani kwamba eti kwa nini Mbosso na ukubwa wake akaamua kwenda kuweka event yake sehemu kama ile ya Cinemax na vitu kama hivyo. Mimi nikuja kugundua kitu kimoja. Huenda pia alinipa mkanganyiko kuhusiana na location. Lakini Mbosso inavyoonekana amefanya ubunifu jinsi ya kuzindua EP yake. Yaani kafanya ubunifu, anaizindua kama, yani inakaa kama movie, sio unanielewa? Aiweke wapi sasa anaizindua kwa staili kama movie? Lazima aende kwenye ukumbi wa nini?
Yeah.
Wa cinema.
Wa cinema.
Kwa hiyo nyie ambao mmekaa mnajiuliza sema kwa nini aliweka pale? Kwa ndugu yangu mmoja alishangaa toka nafika getini, anasema kwa nini hakuweka kwenye ukumbi ule? Kwa nini? Mimi nikasema hatujui au bajeti. Kuja kuona kumbe ilikuwa ni ubunifu kwamba lazima sehemu iwe na screen kwa sababu anazindua zile nini zionekane.
Lakini pia mbona kwenye screen nini?
Yes, documentary.
Documentary.
Kwa hiyo lazima watu wakae kama wanaangalia movie inayomhusu Mbosso.
Yeah. Sure.
Tumemaliza hiyo.
Haya, hiyo tumemaliza kuhusu Mbosso. All the best kwa Mbosso Khan Mushedede na safari yake mpya ya chumba namba 3, room namba 3 kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kani Music.
Haya.
Kani Music ndio jina lake hilo.
Khan Music.
Kani Music.
Sio Mbosso tena?
Yote Kani Music.
Ah, yani yote Khan Music na Mbosso.
Hatuwezi jua sana, labda ni lebo, tutajuaje? Au bendi.
Ah, Khan Music label basi itakuwa label ambayo yani
Hatujui sasa itakuwa. Tufanye mawili, lebo au bendi eti.
tutafanya hivyo. Haya.
Inabidi tuende na sisi tukasajiliwe. Sikuimba tu pale.
Haya.
Kuimba rahisi hivyo.